Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa siasa, ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kiundani. Ni wazi kwamba chama cha ODM kimekuwa kikidai nyongeza ya mamlaka serikalini ambayo inaongozwa na Dr. William Ruto. Ikumbukwe kwamba baadhi ya wanachama wa chama cha ODM waliingia kwa serikali ya William Ruto na walikuwa wanne. Sasa hivi baada ya Profesa Kithure Kindiki kuchaguliwa ama kuteuliwa na kuapishwa kama naibu rais, kuna nafasi katika kiti kile ambacho alikuwa anashikilia katika wizara ya usalama wa ndani, na kuna kiti kingine, nafasi iko katika baraza la mawaziri. Kuna kiti cha jenda. Baada ya Ruto kumteua Stella Langat, aliweza kukataliwa na bunge la kitaifa. Hadi sasa hivi tuko na nafasi mbili ambazo hakuna mtu anashikilia katika baraza la mawaziri. Na baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani, kuna madai kwamba wale ambao ni wandani wake watatolewa, kuna reshuffle itafanyika katika baraza la mawaziri. Hayo yote yakiendelea, sasa inaonekana ODM imekataliwa tena. Nitakueleza ni kivipi imekataliwa kwa umbali na ni kwa nini, ni kipi kimechangia, kisha baadaye tutakuwa tunafanya uchanganuzi. Kabla niendelee, nashukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo tunaziweka hapa. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Usisahau kutupea a like, na ninaomba tu usambaze hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Karibu na asante kwa kutii ombi langu. Sasa umeona kuna list imekuwa ikitembea katika mitandao mbalimbali na iko na wandani wa Raila Odinga kwamba wameteuliwa kuenda kushikilia nyadhifa katika wizara mbalimbali katika serikali ya William Ruto. Lakini sasa bunge imejitokeza na kukataa hayo. Kuna vile ODM imekuwa ikipendekeza Junet Mohamed achukuliwe kama waziri wa usalama wa ndani, na kuna list imejitokeza katika mitandao, Junet Mohamed kwamba ameteuliwa, Charity Ngilu ambaye alikuwa katika mrengo wa Azimio, penye Raila Odinga alikuwa anaongoza, Christina Kenyatta huyo ni wa Azimio, Mutahi Kagwe ni wa Azimio penye Raila Odinga alikuwa anaongoza, Okiya Omtatah, Kanini Kega na Morara Kebaso. Sasa baada ya majina haya, na unajua Waswahili walisema ya kwamba lisemwalo lipo, kama halipo li njiani laja. Sasa baada ya majina haya kuwa published katika mitandao ya kijamii kwamba hawa wameteuliwa, wakati Ruto anaenda kubadilisha baraza lake la mawaziri, hawa wanaenda kuteuliwa. Sasa ni wazi kwamba hawa 95% ni wa Raila Odinga. Sasa baada ya majina haya kuonekana katika mitandao mbalimbali, nataka tusome vile tumepata ripoti kutoka gazeti la kimitandao kenyans.co.ke. Inasoma hivi: A parliament disputes nomination of Morara, Omtatah and Junet Mohamed for cabinet posts. Kwenda chini, gazeti hili linaeleza kwamba vile bunge imefutilia mbali madai haya na kusema kwamba this list has not come through any official channels within the National Assembly and we urge the public to disregard it.
As no formal communication or announcement has been issued by the office of the president, the statement clarified. Okay? Yaani bunge imekataa hayo madai yanaendelea kusambazwa katika mitandao ya kijamii, sio ya ukweli. Kumaanisha hawa watu wa Raila Odinga wamekatazwa kuteuliwa tena. Maana vile inaonekana, ikiwa hii ni siri ambayo imefichuliwa, bunge imekataa. Hayo ni madai ambayo Wakenya hawastahili kuyaamini. Wamekataa kabisa. Hii ni ishara tosha huenda chama cha ODM, kwa sababu Junet Mohamed amekuwa akipendekezwa, amekataliwa. Maana hii ripoti imesemekana ni fake, wush. Akina Charity Ngilu, Christina Kenyatta, Mutahi Kagwe. Hii ni ishara tosha kwamba chama cha ODM vile kimekuwa kikidai nafasi zingine serikalini itakuwa ngumu. Now, I want to put this into perspective, ndio tuangalie kiuchanganuzi, kisha baadaye nitakuwa natamatisha. Swali tunajiuliza, je, kuna uwezekano chama cha Raila Odinga ODM, Orange Democratic Movement Party, kupata kiti kingine serikalini vile wamekuwa wakidai ama wakiomba? Point number 1, yes. Kwa nini? I'm going to defend my answer. Sasa hivi Rais wa Kenya William Ruto anashirikiana moja kwa moja, anafanya kazi na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Mitego iliwekwa Ikulu, lakini ikateguliwa na Raila Odinga akaingia serikalini. Kwa hivyo inamaanisha kuna uwezekano chama cha ODM kutofungiwa mlango vile wengi wanafikiria. Huenda wapatiwe nafasi ingine, maana nimesikia madai hapa na pale, wanadai kiti cha usalama wa ndani, uspika katika bunge la kitaifa. Lakini vile inaonekana Raila Odinga hata kampeni zake zile ambazo alizindua za kutafuta kiti cha kuwa mwenyekiti katika Umoja wa Afrika AU, Ruto yuko nyuma yake. Kumaanisha chama cha ODM kuna uwezekano mkubwa kukabidhiwa nafasi nyingine katika baraza la mawaziri. Kwa nini nasema hivyo? Kuna mbunge wa Saboti Caleb Amisi amekuwa akisema ya kwamba nitafikisha mswada bungeni kumng'atua mamlakani William Ruto. Amekuwa akisema ya kwamba Ruto amemtumia Raila Odinga na Raila Odinga huenda hivi karibuni ule mzigo ambao amebebeshwa na serikali ya William Ruto anaenda kuutoa. Sasa matamshi haya huenda yatachangia pakubwa Raila Odinga kupokezwa kiti kingine serikalini, haswa katika baraza la mawaziri. Najua Waswahili pia walisema ya kwamba atafutaye hachoki. Akionyesha ishara ya kuchoka inamaanisha amepata tayari. ODM inataka kutumia mbinu zote kuhakikisha kwamba wameingia serikalini vile wanataka. Na wamechukua nyadhifa zile ambazo ni nzito nzito, ambazo zinaongoza serikali. Ukiangalia John Mbadi alikabidhiwa wizara ya hazina kuu, pesa, na hakuna vile Ruto ataendea mkopo taifa lolote lile apewe pasipokuwa na sahihi ya John Mbadi, upende usipende. Kumaanisha hata wizara ya kawi ambayo inashikiliwa na Opiyo Wandayi ni wa chama cha ODM. Usambazaji wa nguvu za umeme hapa na pale, mambo ya petroli. Unaona zile wizara nzito nzito. Wycliffe Oparanya, mambo ya cooperatives. Madini yule anashikilia anaitwa Ali Hassan Joho. Wizara zile nzito nzito. Madini yanachimbwa, yanachukuliwa katika mataifa mengine, ni hela. Hata mwanasheria Mkuu Dorcas ni wa ODM. Lakini sasa Raila Odinga akichukua nafasi ya usalama wa ndani katika baraza la mawaziri, na ikiwezekana vile inasemekana ya kwamba Wetangula atafanyiwa hivi na hivi abadilishwe, sielewi, lakini tafanya uchanganuzi baada ya kutafuta hapa na pale reports. Unajua sasa tukikuja hapa tunaleta ripoti ambayo ni kamili. Raila akifaulu kuchukua nafasi nyingine katika bunge la kitaifa ya uspika, hiyo itakuwa serikali imekuwa katikati ya William Ruto na Raila Odinga, ile serikali tunaita kwa Kiswahili ya mseto. Lakini ODM imetumia mbinu zote kuhakikisha kwamba wanaendelea kukaa serikalini. Hata ukigeuka itakuwa ngumu zaidi. Lakini vile ripoti imetolewa kutoka kwa bunge la kitaifa kusema kwamba majina haya ambayo yanaendelea kusambazwa katika mitandao ya kijamii ni ghushi. Hii ni ishara tosha, kwa sababu hawa watu wengi ni wa Raila Odinga 95%. Hii inamaanisha huenda kuna ishara sasa imeanza kuonekana ODM kukatazwa kuchukua nafasi nyingine serikalini. Let's wait and see. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, nashukuru kwa kutazama kanda hii, na usisahau kutupea a like, na barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Tukutane katika kanda ambayo naendelea kutayarisha baadaye. Subscribe ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude na kuna kengele kiko hapo kando. Nia ya kubonyeza kengele hicho ni usikose kupata kanda mpya pindi tu ninapoiweka, kwa sababu utakuwa unapokea notification ambayo inakufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ya kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, na tukutane in the next video. Bye bye ladies and gentlemen, be blessed. God bless Kenya. God bless you all.